Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita ya siri tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Mulumbi ilikuwa imechukuliwa alama za vidole kwenda kufanyiwa uchunguzi, na wakiwa pale nje wakapokea taarifa kwamba hakuna taarifa zote kuhusiana na yule mtu zilizopatikana. Joe akampigia simu Robert Smith, mkuu wa operation wa CIA nchini Tanzania, akamueleza kile kilichotokea. Smith akaomba atumiwe picha ya huyo mtu. Mfuko ukatolewa kichwani kwa yule mtu, akapigwa picha na kutumiwa Smith. Sasa huyu ni Matayo Mulumbi. Huyu ndiye anayeongoza kikosi cha virusi watu ambao wana lengo la kuhakikisha kwamba mipango yetu yote inavurugika. Huyu ndiye aliyeingia katika ofisi ya Abigail akachukua mafaili muhimu, hasa lile la mpango wa kuweza kuiangusha ndege. Huyu ndiye aliyemueleza kila kitu balozi wa Rwanda kuhusu mipango ya serikali kuivamia Rwanda. Huyu ndiye aliyemteka na kumuua Sara. Ni mtu ambaye serikali amekuwa akimtafuta lakini wameshindwa kumpata. Ni mtu muhimu mno sana kwetu, akasema Robert. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Ngoja basi tucheki ilikuwaje. Kumbuka pia upande wa Gosugosu Papi alikuwa na mpango wa kuja kumtoa Matayo Mulumbi mahali hapa. Ilionekana ni misheni ya hatari sana, lakini alisema kwamba vyote vile kama ni kufa atakufa, lakini sio kumwacha Matayo Mulumbi katika mikono ya watu. Mimi director wenu na mtunzi ni Patrick CK Simulizi Mix, ndo andaji wa simulizi hii. Twende pamoja kuweza kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Jamii ya Siri. Tunaendelea. Una uhakika ni huyu? Akauliza Joe. Abigaili alinitumia picha zake kutoka katika kamera siku walipokuwa wameingia ndani ya nyumba yake. Ni yeye mwenyewe, akajibu Smith. Tumechukua alama zake za vidole lakini hakuna taarifa yoyote ile iliyopatikana kuhusiana na huyu mtu, akasema Joe. Huyo ni jasusi, nawezekana anashirikiana na watu ndani ya serikali ambao wameziondoa taarifa zake kwa makusudi kabisa ili asiweze kujulikana, akajibu Smith, kisha wakaagana. Nimehakikishiwa na Robert Smith kwamba huyu ndiye Matayo Mulumbi ambaye alimteka na kumuua Sara. Huyu ndiye ambaye anayeongoza kikosi cha watu wanaovuruga mipango yetu. Huyu ni mtu muhimu sana kwetu, akasema Joe na kumtazama yule mtu ndani ya chumba kwa hasira sana. Pamoja na hakikisho la Smith, lakini lazima tujiridhishe kwamba huyu kweli ni Matayo Mulumbi, akasema Joe. Tunasubiri maelekezo yako, akasema Peter. Kwanza kabisa tunahitaji atueleze mahala alipo Amanda. Tunahitaji kuweza kumpata kwa haraka sana kabla mapambazuko. Ahojiwe haraka ili aweze kueleza mahala aliko Amanda, alafu tutaendelea na mahojiano mengine, akaeleza Joe. Peter akaingia ndani ya chumba alichokuwa amewekwa yule jamaa ambaye hakuwa na kama ni Matayo Mulumbi au ni nani. Akavuta kiti akaketi. Wakatazamana kwa muda wa sekunde kadhaa, alafu akasema, naitwa Peter, unaitwa nani? Akauliza Peter, lakini hakujibiwa. Hakuna tatizo hata usipojibu kwa sasa hivi, lakini utafika wakati ambao utafunguka na kuongea, akasema Peter. Akaendelea kumtazama yule jamaa. Tunafahamu kwamba wewe na wenzako mmevamia nyumbani kwa Amanda mkamteka pamoja na watu wengine wanne, mkawapeleka mara kusikojulikana. Nataka mimi na wewe tufanye makubaliano, tuoneshe mahala aliko Amanda na sisi tutakuachia huru, akasema Peter. Ukimya mfupi ukapita. Hii ni nafasi ya pekee ambayo tunakupa. Ukishindwa kuitumia nafasi basi utajuta, akasema Peter akiendelea kumtizama Matayo. Uko tayari kutueleza Amanda na wale wengine waliokuwa mliowateka mmewapeleka wapi? Akauliza Peter. Matayo ambaye hakuonekana kuwa hata na chembe ya hofu akatoa kicheko. Ulisema jina lako ni Peter? Akauliza. Ndio, naitwa Peter, akajibu. Jina hilo neno lenye asili la Kigiriki likiwa na maana ya mwamba. Wewe ni Mkristo naamini kabisa, na unafahamu kuwa jina hilo alipewa mmoja kati ya mitume wa Yesu na kiongozi wa kwanza kabisa wa kanisa. Nikikutazama wewe ndani kabisa na jina hilo, huna sifa za kuitwa mwamba. Unapaswa upewe jina lenye sifa ya majani, akasema Matayo. Na Peter akaonekana kukasirika sana. Bado hujanifahamu vyema mimi ni nani. Ninarudia tena kuhakikisha kama tumefungua dirisha ili tuweze kukuachia huru, lakini pale utakapokubaliana kutuonesha mara alipo Amanda, akasema Peter. Ndio maana nikikwambia kwamba huna sifa za kuitwa mwamba. Kwa akili yako ndogo nadhani kwamba ninaweza kukuonesha mahali aliko Amanda? Akauliza Matayo kwa dharau. Peter akazidi kukasirika. Matayo aligeuza shingo na kuelekeza macho katika kamera. Ninyi watu hamna watu maalum wanaoweza kuhoji. Hebu naombeni mtu mwingine wa kunihoji, sio huyu mdhaifu kama majani, akasema Matayo. Na Peter kapandwa na hasira, kainuka, kasukuma meza ikaanguka, kaanza kumvurumishia Matayo makonde. Hicho tu ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji Matayo. Peter hakujua Matayo ni mtu aina gani ese. Alirusha ngumi, Matayo akaiona, akapangua kwa mguu wa kushoto, kisha kwa kasi aina yake mguu wa kulia ukainuka na kutua katika shingo ya Peter, akapepesuka na kwenda kujigonga ukutani. Matayo akainuka pale kitini na kumsogelea, akamrukia kichwa kizito Wote wakaanguka chini. Peter aliyekuwa anatokwa na damu mdomoni akageuka kumkabili Matayo, lakini miguu miwili yenye nguvu ya Matayo ikamkabili na kumtia kabali moja nzito kweli kweli. Peter alianza kuishiwa nguvu, mara mlango ukafunguliwa. Wakaingia jamaa sita wakamvamia Matayo na kuanza kumpa kipigo kikali sana. Uso wa Matayo ukatilika damu. Akaingia Joe na kuwataka wasiendelee kumpiga. Peter alikuwa amelala sakafuni akihema mfululizo. Joe akatoa maelekezo Matayo kupandishwa juu ya kitanda maalum chenye pingu za miguu na mikono. Akafungwa kwanza miguu alafu akafungwa mikono ambayo ilikuwa imefungwa kwa nyuma, nayo ikafungwa pingu pia. Joe akamfuata pale kitandani akavuta kiti na kuketi. Jina lako nani? Akauliza, lakini Matayo ambaye uso wake ulikuwa umejaa damu hakumjibu chochote kile. Unaonekana kwamba huu mjeuri sana, lakini nakuhakikishia hapa ni mwisho wako na huwezi kabisa kufanya kitu chochote kile. Hakuna mtu anaweza kutoka mahali hapa bila kufanya makubaliano na sisi, na ndio maana tumefungua dirisha ambalo linaweza kukusaidia wewe kuweza kutoka hapo ukiwa salama kabisa. Sisi na wewe tunaweza kuzungumza na kufikia makubaliano. Tuoneshe mahali aliko Amanda na kuhakikisha kwamba tutakuacha huru. Akasema je. Wakati huo huo Peter aliyekuwa amelala chini akainuka huku akiwa anatokwa na damu usoni akamsogelea Matayo. Umechokoza nyuki na leo nitakuonesha mimi ni askari mkuu wa nyuki, akasema Peter akimtizama Matayo kwa macho yalikuwa yamejaa hasira sana. Unataka makubaliano na mimi? Nataka mniambie kila kitu kuhusu AAEA. Mkinieleza ukweli na mimi nitawaeleza mahali alipo Amanda. Kama mko tayari kunieleza kuhusu AAEA, basi siwezi kabisa kuzungumza nanyi chochote kile, akasema Matayo. Hakuna kitu kinaitwa AAEA. Aliyekuambia kuna kitu kama hicho amekudanganya. Narudia kwa mara ya pili kukuomba ukubali kufunguka na kutueleza mahali alipo Amanda, na hiyo itakuwa ni salama yako, akasema Joe. Unapoteza muda wako bure, katu siwezi kabisa kueleza chochote kile. Naomba tu mfahamu ya kwamba hadi muda huu mara aliko Amanda anahojiwa na anaeleza kila kitu kuhusu ninyi. Hata kama mkiniua mambo hayatakuwa yamemalizika ise, kwani wenzangu huko waliko tayari watajua kila kitu, akasema Matayo. Joe akapandisha hasira akatoka ndani ya kile chumba. Peter akamfuata. Huyu mtu anasema kweli hawezi kabisa kutueleza chochote kile. Nataka itumike nguvu kumfungua, akasema Joe. Peter ambaye bado alikuwa na majeraha usoni akarejea ndani ya chumba alimo Matayo. Maandalizi yakaanza. Matayo akachukuliwa damu ikapelekwa kupimwa, na baada ya muda mfupi majibu yakatolewa na kuhusiana na kiwango cha dawa ya maumivu ambayo anapaswa kuchomwa. Matayo akachomekwa mrija katika mkono wake wa kulia na jamaa mmoja akavuta dawa kutoka katika kichupa kidogo hivi akaichoma katika chupa ya maji ambayo ilikuwa imeunganishwa na mrija ulioko katika mkono wa Matayo. Taratibu Matayo akaanza kuhisi kama mwili wote unaungua moto. Mwili wote nahisi unawaka moto. Ni kama nimewekwa ndani ya tanuru la moto, lakini katu siwezi kabisa kusema kitu chochote kile. Nitavumilia mateso haya na hata kama ikinilazimu kufa niko tayari, lakini sio kueleza chochote kile. Akawaza Matayo akiwa amefumba macho akivumilia maumivu yale makali kweli kweli. Kadri dawa ilivyokuwa inazidi kuingia mwilini ndivyo alivyokuwa anazidi kupata maumivu makali sana. Peter aliyekuwa amesimama pembeni ya kitanda cha amefungwa Matayo alimtazama kwa hasira baada ya kutoona mabadiliko yoyote yale kutoka kwa Matayo. Licha ya maumivu makali aliyokuwa anayapata, lakini Matayo hakuthubutu hata kukunja sura kuonesha kwamba anaumia. Meja, una uhakika kwamba ulikuwa umeweka kipimo sahihi? Akauliza Peter. Ndio, niliweka kipimo kinachotakiwa, akajibu jamaa aliyekuwa amechoma dawa katika chupa ya maji. Mbona hakuna mabadiliko yoyote yale? Akauliza Peter akimsogelea Matayo. Hakuna mabadiliko yoyote yale, ongeza 50 zaidi katika kipimo cha awali, akaeleza Peter. Meja akafanya kama ilivyokuwa ameelekezwa. Nilifundishwa hata siku moja ninapokuwa nipo katika mikono ya adui, hata nikipewa mateso ya namna gani sisubutu kabisa kumuonesha adui kwamba ninaumia. Sitaki kabisa kuwapa nafasi ya kujua maumivu ninayopata, lakini hapa nilipo natamani hata nipige kelele waondoe huu mrija. Niko katika tanuru la moto, ninaungua kila mahali, lakini napaswa kuweza kuyavumilia mateso haya kwa ajili ya nchi yangu. Akawaza Matayo akiwa katika maumivu makali mno. E Mungu, unafahamu mimi na wenzangu tupo katika mapambano ya kuliokoa taifa letu kutoka katika makucha ya yule mwovu ambaye anawatumia watawala kuweza kulifanya taifa hili liwe chukizo mbele zako. Na kuomba ututangulie katika mapambano haya. Niko katika mateso makali, nahisi mwili wangu wote unaungua moto. Na kuomba unipe nguvu ya kuweza kuvumilia maumivu haya kwa ajili ya kuweza kuikomboa nchi yangu. Matayo akaomba akiwa yupo katika maumivu makali mno. Pamoja na kuongezwa dawa ya maumivu na kuwa makali zaidi, bado Matayo aliendelea tu kuvumilia bila hata kuonesha kwamba anaumia. Peter akaendelea kumtazama Matayo kwa hasira sana. Mtu wa namna gani huyu ambaye haisi maumivu? Hakuna aliyewahi kuchomwa dawa hii akashindwa kabisa kufunguka, lakini huyu hata sura yake haionyeshi kabisa kama anapata maumivu. Mtu ajabu sana huyu. Akawaza Peter, akamgeukia kijana wake. Meja, hii dawa uliomchoma una hakika kwamba ni yenyewe?
Akauliza Peter. Meja kijana wake akampatia kichupa kilichokuwa na dawa hiyo akakichunguza, alikitupa chini. Kwa nini hapati maumivu? Akauliza kwa ukali. Hata mimi ninashangaa, akajibu Meja. Peter akamtazama tena Mathayo na kusema, ongeza tena zaidi. Hapana, hatuwezi kuongeza zaidi. Tutamuua huyo mtu, akajibu Meja. Meja, nimekwambia ongeza kipimo. Mkuu, naomba unielewe. Tukiongeza kipimo tutamuua huyo mtu. Unataka afe? Akauliza Meja. Peter kwa hasira akawa amechukua sindano na kichupa kingine cha dawa, lakini kabla hajachoma dawa ile katika chupa ya maji, mlango ukafunguliwa na kaingia Joe. Imetosha. Apewe muda wa kupumzika kisha zoezi litaendelea. Huyu ni mtu muhimu sana kwetu, hatupaswi kabisa kumuua. Tutampa mateso hadi mwenyewe atakapokuwa ameamua kufunguka. Akasema Joe na kumtazama Peter na kumtaka Peter waelekee ofisini kwake. Huyu jamaa katu hawezi kufunga kwa njia hii hapa ya mateso. Anaonekana kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvumilia mateso. Kama hajaweza kufunguka hata baada ya kuchomwa ile dawa mwilini mwake, basi hataweza kufunguka hata kwa kutumia mateso aina gani. Kitu cha kufanya hapa ni kujaribu kupata taarifa zake za kina. Tunatakiwa kuweza kujua kama ana familia na iko wapi. Kama hana familia, basi wazazi wake au mtu wake wa karibu ni nani. Ni kwa njia ndipo tutakapoweza kumfungua huyo mtu, akasema Joe. Hilo ni wazo zuri, kwani hata mimi nimeshangaa mno. Sijawahi kabisa kuona mtu aliyevumilia mateso makali ya ile dawa kama huyo. Ninaifahamu dawa hii, nimewahi kuchomwa mafunzoni. Ninaifahamu maumivu yake, lakini huyu jamaa hata sura yake haijabadilika. Ni mtu aina gani huyo? Mtu ajabu sana, akasema Peter. Nitawasiliana na Abigail ambaye yuko Red Mambas ili waweze kuilazimisha serikali iwapatie taarifa zote kuhusu huyu mtu ambaye tunaamini Mathayo Mulumbi, akasema Joe na kuchukua simu akampigia Abigail. Habari za muda Joe, akasema Abigail baada ya kupokea simu. Habari ni nzuri tu na mbaya pia. Nadhani tayari umekwisha pata taarifa za kile kilichotokea siku ya leo. Nimepata taarifa hizo tayari. Nimejulisha pia kwamba Mathayo Mulumbi mmemkamata. Amekwisha funguka kitu chochote kile? Abigail akauliza. Ndio maana nimekupigia simu Abigail, kuweza kuomba msaada wako. Tunahitaji kupata taarifa za kina kuhusu huyu mtu. Tunazihitaji taarifa hizo usiku huu, akasema Joe. Nitakusaidia kuzipata Joe, lakini nataka kufahamu Mathayo Mulumbi amekwisha funguka kitu chochote kile, akauliza Abigail. Bado tunaendelea na zoezi la kuweza kumhoji na pale atakapofunguka basi chote tutajulisha, akasema Joe. Joe, najua swala hili liko katika mikono yenu kwa sasa hivi, lakini ninaomba nipewe nafasi ya kuweza kumhoji huyo mtu. Abigail, swala hili kwa sasa liko kwetu na kama ulivyokuwa umesema, na pale tutakapokuwa tunahitaji msaada tutakujulisheni, lakini hebu naomba kwa namna yote ile serikali wasifahamu kama Mathayo Mulumbi tunamshikilia. Tusaidie tuweze kupata taarifa zake mapema usiku, akasema Joe na kukata simu. Wakati wakiendelea majadiliano, mara simu ya Joe ikaita, akatazama mpigaji akashtuka sana. Pancras anapiga, akasema Joe. Pancras? Peter naye akashangaa sana. Huyu alitoweka tukiamini amechukuliwa na watu wa Mathayo, akasema Peter. Simu ikaendelea kuita, Joe akaipokea. Halo Joe, ni mimi Pancras hapa. Pancras yuko wapi? Akauliza Joe. Nilikimbia baada ya wale jamaa kutuvamia, lakini wakati nikiwa nakimbia kuna mmoja wao akawa amenifukuza. Niliamua kukabiliana naye na kwa bahati nzuri wakatokea tena watu wengine wawili wakanisaidia tukamdhibiti. Simu yangu iliharibika wakati wa mapambano hayo, nikashindwa kabisa kuwasiliana nanyi kuweza kuwapa taarifa kwamba niko salama. Nimeweka laini yangu katika simu nyingine, nikaona kwamba nikujulishe kwamba niko salama. Hizo ni taarifa njema, asante sana kwa kutoa wasiwasi. Kwa sasa hivi uko wapi? Huyu jamaa uliyemdhibiti naye yuko wapi? Niko naye garini, namleta ofisini ili aweze kuhojiwa, akasema Pancras. Asante sana Pancras, mlete mara moja huyo mtu tunamhitaji huku, akasema Joe na kukata simu. Baada ya dakika 12 gari la Pancras likawasili katika geti la nyumba ya ubalozi wa Marekani ambalo hutumiwa na watu wanaokuwa wanahusika na shughuli zinazoendelea katika jengo hilo nyuma ya ubalozi huo. Mlinzi mmoja ambaye alikuwa na bunduki kifuani alipungia mkono gari lile lililokuwa linaelekea katika geti hilo. Taratibu likawa limepunguza mwendo na kusimama. Walinzi watatu wakazingira gari hilo, kioo cha upande wa dereva kikashushwa na Pancras akatoa kitambulisho akaonyesha walinzi. Wakafungua geti wakamruhusu apite. Moja kwa moja akaenda kusimamisha gari nje ya jengo. John Peter na watu wengine kadhaa wakatoka haraka sana nje na kusogelea gari la Pancras. Akafungua mlango akashuka. Mavazi yake yalikuwa yameloa damu. Pole sana Pancras, akasema Joe. Aisee, haikuwa kazi nyepesi kupambana na huyo jamaa. Kama si wasamaria wema kusimamisha gari wakanisaidia katu nisingemweza kabisa, akasema Pancras na kuchoma bastola akampatia Joe. Bastola yake hapa. Wengine wote wako salama. Sikurudi tena eneo la tukio, akauliza Pancras. Amanda ametekwa na wengine watatu. Tulizani kwamba nawe pia ni mmoja wao. Tunashukuru kwamba uko salama, akasema Joe. Pancras akazunguka nyuma ya gari akafungua mlango akamulika ndani kwa kutumia tochi ya simu. Mtu mmoja alikuwa amechafuka damu, alikuwa amefungwa miguu na mikono kwa waya.
Anaonekanika kupigwa sana. Kazi nzuri sana Pancras. Lilikuwa ni wazo zuri sana kuweza kuwapeleka nyuma mafunzoni, akasema Joe. Kisha kwa hasira Peter akafungua waya aliyofungwa yule jamaa miguuni, akamshusha na kumuongoza kuelekea ndani. Mlango wa chumba alimo Matayo ukafunguliwa. Peter akampiga teke mtu yule ambaye hawakujua jina lake, akaangukia ndani. Matayo ambaye alikuwa anapumzika kabla ya mateso kuanza upya alipatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kumwona mtu aliyeingizwa mle ndani. Gosugosu, akasema kwa sauti ndogo ya mshangao sana. Nini kinaendelea? Wamemkamataje Gosugosu? Akaendelea kujiuliza. Gosugosu akajizoazoa pale chini alipokuwa ameanguka, akapiga magoti na kumtazama Matayo. Peter ambaye alikuwa nyuma yake akamtandika tena teke zito, akaanguka sakafuni. Tumemkamata mwenzako mmoja, tutahakikisha kabla ya mapambazuko wenzako wote wamepatikana, akasema Peter na kuelekeza Gosugosu afungwe katika kiti. Kitendo cha Gosugosu kupiga magoti na kumgeukia Matayo kilikuwa na sababu maalum. Alikuwa amevaa kamera ya siri na alipokuwa amepiga magoti ilikuwa ni kuwaonesha akina Ruby kwamba Matayo yuko ndani ya ile nyumba. Agai Sempa akiwa na watu wengine wanne ndani ya gari mita chache kutoka ubalozi wa Marekani waliipata picha ya Matayo akiwa yuko ndani ya chumba kupitia kamera ya siri aliyokuwa nayo Gosugosu. Agai, tumethibitisha kama Matayo Murumbi yuko ndani. Operation ianze mara moja. Agai, hakikisha kwamba kwa namna yoyote ile mnawakomboa Matayo na Gosugosu. Hao jamaa wakimpekua Gosugosu na kumkuta ana kamera ya siri, mambo yataharibika, hivyo hakuna muda wa kusubiri. Ingieni mara moja mkawachukua watu wetu, akasema Ruby. Nimekupata Ruby, akasema Agai na kutoa maelekezo kwa jamaa wengine waliokuwa katika gari la nyuma. Magari yakawashwa na kuanza kuelekea katika geti la nyuma la ubalozi wa Marekani. Wote walikuwa na silaha zilizokuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti na vichwani mwao walikuwa na miwani maalum ya kuwasaidia kuona wakati wa giza. Magari yalikwenda katika mwendo mdogo hadi walipokuwa wamekaribia kufika njia ya kuelekea katika ubalozi huo. Agai ambaye alikuwa na kifaa cha mawasiliano sikioni akampa Ruby maelekezo ya kukata umeme. Mara tu umeme ulipokuwa umekatika na eneo lote likawa giza, kwa kasi ya aina yake sehemu ya juu ya gari ikafunguliwa. Akajitokeza jamaa mmoja akiwa na bunduki ya udunguaji. Kwa kutumia miwani ile ya kuona kwenye giza aliweza kuwaona walinzi namna walivyokuwa wamekaa getini, akaanza kuwadungua mmoja mmoja. Wakati akiendelea kuwadungua walinzi waliokuwa nje ya geti, tayari Agai na vijana wake walikuwa wamekwisha toka garini na kulikaribia geti. Mdunguaji akashuka garini naye pia akakimbia kuelekea getini. Haraka haraka walinzi ambao walikuwa kwa upande wa ndani wakamalizwa kimya kimya bila kutoa kelele wowote ule. Agai na watu wake wakaingia ndani kwa kupitia mlango mdogo pembeni ya geti. Agai akawapanga watu wake, kisha kama siafu wakaanza kukimbia kuelekea katika nyumba ile ambayo hutumiwa na AAEA. Walikuwa wanaelekea katika nyumba ile huku wakiwa wanawalaza chini kwa risasi watu walioonekanika nje ya jengo lile. Waliingia ndani ya ile nyumba wakasikia watu wakiwa wanazungumza wakilaumu umeme kukatika. Hawakujua kama kuna dhahma lilikuwa inaendelea nje ya jengo. Agai akawagawa watu wake wakatawanyika, yeye akaongozana na watu wengine wawili kukifuata chumba walimokuwa akina Matayo na Gosugosu. Mara tu ulipokatika, Pancras alielekea katika chumba alichokuwemo akina Matayo, akafungua mlango akaingia ndani na kumkuta Peter akiwa anajiandaa kutoka. Nimewahi kukuletea tochi, hawa jamaa hawapaswi kabisa kuachwa gizani, akasema Pancras. Umefanya vizuri sana Pancras, akasema Pancras, lakini ghafla tochi kazimwa, akajikuta akiwa amepigwa ngumi nzito akaanguka sakafuni. Kabla hajajua nani aliyekuwa amempiga, teke kali likawa limetua usoni pake, akahisi maumivu makali sana. Pancras akawasha tochi na kuiona bastola ya Peter imeanguka mita kadhaa kutoka mahali alipokuwa amelala. Akaipiga teke ikasogea mbali zaidi. Pancras, akauliza Peter kwa mshangao. Pancras akamrukia teke jingine la uso. Peter akagagaa kwa maumivu makali sana. Haraka haraka Pancras akachomoa kisu na kukata pingu za plastiki alizokuwa amefungwa Gosugosu. Thank you, akasema Gosugosu na kuchukua tochi kutoka kwa Pancras, akamfuata Matayo ambaye alikuwa amefungwa katika kiti. Mlango ukapigwa teke ukafunguka. Agai na jamaa wengine wawili wakaingia. Waliweza kuwatambua kwa haraka kina Gosugosu, na kwa kuwa alikuwa amevaa miwani ya kuonea gizani, Agai akatoa kisu chake kidogo kilichokuwa na chuma kidogo hivi, akachokonoa pingu alizofungwa Matayo zikafunguka. Thank you guys. Sikutegemea kabisa kama mngeweza kufika hapa kuja kuniokoa, akasema Matayo. Matayo, hawa jamaa hajakuumiza mahali? Akauliza Agai. Ah, ninahisi mwili wote hapa kama vile unachomeshwa katika pipa la maji. Kuna dawa wamenichoma ya kuleta maumivu makali sana mwilini. Pamoja nayo niko sawa, msijali, akasema Matayo.
Tuondokeni kabla wenzao kule ubalozini hawajashtuka, akasema Agai. Tunatakiwa kuweza kufanya kwanza upekuzi mahali hapa. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyapata kwani hapa ndipo ofisi yao kuu, akasema Matayo. Matayo, hatuna muda wa kutosha mahali hapa. Tuondoke na kila kitu kitajulikana huko mbele ya safari. Kuendelea kukaa hapa ni kujitafutia matatizo, akasema Agai. Wakati Agai na Matayo akizungumza, Gosugosu alikuwa anamtandika makonde mazito Peter. Gosugosu, finish him, we need to go, akasema Agai kwamba maliza huyo tuondoke. Wote walipigwa na mshangao pale Gosugosu alipomuinamia Peter na kupeleka meno yake katika koromeo, kisha kwa hasira akaondoka na kipande cha nyama akakitema chini. Akafuta damu mdomoni na kusema, sasa tunaweza kuondoka. Huyu Gosugosu nimeweza kumuogopa sana. Huyu anaweza akala hata nyama ya mtu huyu, akawaza Agai, kisha akawasiliana na watu wake kama wamekwisha maliza kazi, akawataka wakutane nje. Gosugosu akamtegemeza Matayo akatoka mle ndani. Agai akaongoza wakaingia katika gari alilokuwa amekuja nalo Pankarasi, ambaye naye aliingia garini kisha wakaondoka mahala pale. Ilikuwa ni mission ambayo ilikuwa imechukua muda mfupi sana. Mlifahamuje kama nimeletwa huku? Akauliza Matayo baada ya kuhakikisha kwamba hakuna anayewafuatilia. Nilazimika kuweza kumwacha Rosarie ampeleke Amanda, nikarudi eneo la tukio. Nafsi yangu ilikataa kabisa kukuacha peke yako mahala pale. Nikiwa niko njiani, Ruby akanijulisha kwamba upo katika hatari. Nikaharakisha lakini sikufika kwa wakati. Nilipofika tayari jamaa alikuwa amekwisha kuchukua. I'm sorry for that, akasema Gosugosu. Usijilaumu Gosugosu. Kitu kikubwa tulichokuwa tunakihitaji ilikuwa ni kumpata Amanda, akasema Matayo. Matayo, wewe licha ya kuwa ni ndugu yangu lakini ndiye kiongozi wa mapambano haya, hivyo kwa namna yote ile ilikuwa lazima tukupate. Ruby aliuelewa ujumbe uliokuwa umemtumia, akanipa maelekezo nikayafuata na kufanikiwa kuweza kulipata ile begi ambalo alikuwa amehifadhi chooni. Nikarejea kambini na kumhoji Amanda, nikamtaka nieleze mahali ulikopelekwa, akafunguka. Akasema Gosugosu na Mataka geuza shingo yake na kumtazama. Is she okay? Bado tunamhitaji sana yule, akasema Matayo. Usihofu Matayo, Amanda yuko salama. Nilifanya kila nilichokuwa na hitaji kukifanya kwa wakati ule kupata taarifa mara ulipo. Ruby tayari amekwisha mpata daktari wa kumhudumia. She will be okay, akasema Gosugosu. Zikapita sekunde chache za ukimya alafu akaendelea. Baada ya kujua mahali ulipo, nikalazimika kutafuta namna ya kuweza kuingia mahali pale kutokana na ulinzi ulivyo. Nikamhoji mmoja kati ya watu waliokuwa wamekamatwa nyumbani kwa Amanda ambaye ni huyu hapa. Tuliye naye garini anaitwa Pankarasi. Alinieleza mambo kadhaa kuhusu kazi ambayo anaifanya. Hata hivyo nikalazimika kuweza kuishikilia mateka familia yake ili aweze kukubaliana na mpango wangu wa kuingia katika nyumba ile ya AAA. Nilihitaji msaada, hivyo nikawasiliana na Agai, akakubali kujiunga na sisi tukasaidiana kutengeneza mpango wa kuweza kukomboa. Pancras alijifanya kama alikuwa amenidhibiti katika mapambano ili waweze kumwamini. Mpango ulikwenda vizuri na kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikihitaji kukifahamu ilikuwa ni kama huko mle ndani. Nikawa nimevaa kamera ya asili ambayo akina Agai walikuwa wanaifuatilia. Baada ya kupata uhakika kwamba huko ndani, ndipo wakavamia na mchezo ukamalizika. Ilikuwa ni mission ndogo lakini hatari kubwa sana. Tunashukuru kwamba imekwenda vyema kama tulivyotarajia. Welcome back brother, akasema Gosugosu. Asante sana ndugu zangu kwa kuyatoa maisha yenu kuja kunikomboa. Nakiri kwamba nilikuwa nimebanwa na sikujua ningewezaje kujitoa kutoka katika mikono yao. Agai, karibu sana. Nimefurahi kuweza kuona katika timu yetu. Na mimi tayari Gosugosu amekwisha kueleza kila kitu kuhusu mapambano tunayoendelea nayo, akasema Matayo. Asante Matayo, nashukuru sana kuungana na ninyi. Hata hivyo ninawalaumu sana kwa kutonifahamisha mapema kuhusu mapambano haya, na mimi nikatoa mchango wangu, akasema Agai. Bado hujachelewa. Mapambano ni kama ndio yameanza upya. Mlima wa kuupanda bado ni mrefu sana, akasema Matayo. Nimefanya kazi yenu kama mlivyotaka. Mliniahidi kwamba mtaniacha huru kama ningefanikisha kuweza kuwaingiza mle ndani. Timizeni ahadi yenu, niachieni niende nikaungane na familia yangu. Naahidi kwamba sitamweleza mtu yeyote ile mambo yenu, akasema Pancras. Makubaliano hayakuwa kukuacha wewe. Kwa sasa hivi tunawachia familia yako, lakini wewe bado endelea kushikilia tu, akasema Gosugosu. Mliahidi kuniachia, akasema Pancras, lakini kabla hajamaliza sentensi yake akarambwa kofi zito na Gosugosu. Hutakiwi kusema chochote kile, akasema kwa ukali Gosugosu. Kisha akawasiliana na Ruby, akamtaka wasiliane na wale watu waliokuwa wanashikilia familia ya Pancras waiachie na waondoke kurejea kambini. Akina Gosugosu waliwasili katika kambi yao. Matayo ambaye bado alihisi mwili wake unawaka moto akasaidiwa kushuka garini na Gosugosu akawa ameingia ndani. Ruby alipomuona machozi yakamtoka. Matayo akaingia kwanza katika chumba chake akavaa, kwani alikuwa na nguo ya ndani pekee, alafu akatoka.
Kwa nini ukafanya vile Matayo? Kwa nini ukaacha yule jamaa kukamata? Ulikuwa na nafasi ya kuweza kuondoka kabla hawajafika, lakini hukutaka kuondoka hadi jamaa walipokuwa wamefika na kuchukua. Unafahamu ndiye kiongozi wa mapambano haya. Tutafanya nini bila wewe? Akauliza Ruby kwa sauti ya ukali kidogo huku akifuta machozi. Kitendo cha Matayo kutekwa na AAEA kilimuumiza sana. Ruby na wengine wote, kwanza kabisa nawashukuru sana kwa jitihada zenu za kunitoa katika mikono ya AAA. Kwa ufupi ni kwamba sikufanya makusudi kubaki mle ndani. Kuna mambo muhimu sana ambayo ilikuwa lazima tuyapate na hakukuwa na wakati mwingine zaidi ya ule, na ndio maana nikaamua kubaki mle ndani. Japokuwa tumempata Amanda, lakini anaweza asifunge kila kitu, hivyo nilifanikiwa kuweza kuipata kompyuta yake mpakato na diski ngumu kutoka katika kompyuta nyingine ya nyumbani kwake. Ninaamini katika vile vitu vilivyopatikana kuna mambo ambayo tunaweza tukayapata ambayo Amanda hataweza kabisa kuyaelezea. Ndugu zangu, hii ni mission ya hatari na wakati mwingine tunalazimika kuweza kufanya mambo mengine ya hatari zaidi ili kuweza kufanikisha malengo yetu, akasema Matayo. Unaendeleaje kwa sasa? Hawajakuumiza wale washenzi? Rosalia akauliza. Walinichoma dawa ambayo inafanya uhisi mwili unaungua. Hakuna ambaye amewahi kuchomwa dawa kama hii hapa akashindwa kuungua, lakini mimi sikuthubutu hata kuonesha kwamba ninapata maumivu. Japo kama vile nilikuwa napata ninafahamu mwenyewe. Kuna wakati nilitamani hata kupiga kelele waliondolee maumivu yale, lakini nilipokuwa nafikiria kwamba hii ni mission muhimu sana kwa nchi, nikalazimika kuendelea kuvumilia. Hicho ndicho cha kwanza ambacho walichokuwa wameanza nacho. Naamini kama ningeendelea kukaa pale ndani wangeendelea na aina nyingine ya mateso au kunirudisha tena katika ile ile dawa, kwa sababu niliwekwa pembeni kwa muda nipumzike. Ni mateso makubwa, akasema Matayo. Pole sana, unajisikiaje kwa sasa hivi? Maumivu yamekwisha? Akauliza Ruby. Bado mwili nahisi kama unaungua kwa ndani hivi. Bado dawa ile ipo katika damu. Kuna dawa nyingine ambayo huchomwa ili kuweza kuiondoa dawa ile ya maumivu katika damu, lakini hawakunichoma, waliniacha niendelee kuumia. Tunafanya nini sasa? Dawa hiyo tunaipata wapi? Akauliza Rosalie. Msiofu, mambo kama nimekwisha yazoea. Yuko wapi Amanda? Akauliza Matayo. Yuko chumbani tayari amekwisha shughulikiwa na daktari, kwa sasa hivi anapumzika, akajibu Ruby. Daktari mmemtoa wapi? Akauliza Matayo. Ni mmoja kati ya marafiki zangu. Unamwamini? Akauliza Matayo, na Ruby akaitika kwa kichwa kukubali kwamba anamwamini yule daktari. Good. Wale jamaa wengine nao wanaendeleaje? Akauliza Matayo. Daktari anaendelea kuwahudumia kwa sasa hivi, wana majeraha sehemu mbalimbali za miili yao, akajibu Ruby. Vizuri. Tumefikia wapi katika misheni yetu? Kuna chochote ambacho umekipata kutoka Abigail? Akauliza Matayo. Usiku alipigiwa simu na Thimithi, alimjulisha kuwa umekamatwa na AAEA. Akajibu Ruby na kucheza mazungumzo ya Abigail na Smith. Kwa mazungumzo ya Abigail na Smith tunazidi kupata picha kwamba AAEA ni taasisi au ni shirika lenye mfumo kama wa kijasusi hivi. Lina hadi makachero wake wenye mafunzo makubwa sana, akasema Matayo. Mashirikiano na FBI hasa katika wale magaidi walioangusha ndege yananifanya nihisi labda hawa AAA ni tawi la FBI, lakini wamejibadili jina na kujiita AAEA, akasema Gosugosu. Kutoka katika vile vifaa nilivyokuwa nimepata nyumbani kwa Amanda, kuna chochote ambacho nakipata? Lakini kabla hatujaenda huko, kuna mambo Gosugosu aliniambia Pancras aliyasema alipokuwa amehojiwa. Nahitaji kujua kila kitu tafadhali, akasema Matayo na kufumba macho akigumia kwa maumivu makali ambayo alikuwa anahisi mwilini. Alichosema Pancras ni kwamba anafanya kazi ya kuhakiki madini yanayokusanywa kutoka katika migodi mbalimbali hapa nchini, akasema Gosugosu na kumueleza Matayo kile alichokuwa ameeleza Pancras. Mleteni Pancras hapa tumhoji kwa kina. Lazima kuna mambo ambayo ameyaficha wewe, akasema Matayo, na mara moja Pancras akaletwa akakalishwa kitini. Habari yako Pancras? Nadhani unifahamu, naitwa Matayo Mulumbi. Wenzangu wamekwisha zungumza na wewe, lakini nataka kuzungumza na wewe tena. Safari hii hebu naomba ufunge kila kitu katika utakao kuuliza. Ninataka uniambie kila kitu kuhusu AAEA, akasema Matayo. Waliuliza swali hilo wenzako na nikaeleza kila kitu kuhusu kazi yangu. Naamini wamekwisha kueleza, akasema Pancras. Kama umefanya kazi na Amanda, lazima unaifahamu AAEA. Sitaki uniambie kwamba eti ufahamu chochote kile. Ukileta mzaha, nitawarudisha wale jamaa waliokuwa wameshikilia familia yako na safari hii hautaiona tena, akasema Matayo. Sura Pancras kaonyesha woga mkubwa sana. Pancras, tumekwisha kuonesha kwamba tunaweza kufanya chochote kile sisi. Sisi ni watu wabaya sana, lakini tunakuwa hivyo kama tunalazimisha. Hatushindwi kuichukua familia yako na kuipeleka mahali ambako hutaiona tena. Tafadhali usiwaingize familia yako katika jambo kama hili. Watateseka bure, hawana kosa lolote wale. Tueleze kila kitu kuhusu AAA, akasema Matayo.
Kama nilivyojibu wakati ule waliponiuliza wenzako, sifahamu chochote kuhusu AAA. Kazi yangu mimi nimekwisha ielezea. Naomba mnielewe ndugu zangu, akasema Pancras. Kwanza sisi sio ndugu zako. Hatunaga undugu na mtu ambaye anashiriki katika matendo ya kuhujumu nchi yetu. Pili, usiku hatuna muda wa kupoteza. Gosugosu, wapigie simu wale vijana warudi wakaichukua familia yao jamaa. Mtoeni hapa, ana msaada wote kwetu, akasema Mateo kwa ukali. Agai akamuinua Pancras. Kaka, naomba niwaeleze ukweli, akasema Pancras kwa kilengwa na machozi. Uko tayari kusema ukweli? Akauliza Matayo. Nitakueleza kaka kila kitu ninachokifahamu, akasema Pancras. Good. Keti kitini, akasema Matayo. Naomba kwanza mwazuie watu wenu wanaokwenda kwa familia yangu wasitishe zoezi hilo, akasema Pancras. Gosugosu, waambie vijana watulie kwanza hadi tutakapo maelekezo. Kama atakayotueleza huyu jamaa yatakuwa ni mazuri basi hawatakwenda tena, lakini kama atajifanya kiburi akaficha mambo, huu utakuwa ni mwisho wa familia yake, akasema Matayo. Nitaeleza kila kitu kaka zangu, naomba muiache familia yangu, akasisitiza Pancras. Nilikuuliza kuhusu AAA, nataka utupe maelekezo ya kina. Hiki ni kitu gani? Akauliza Matayo. Kabla Pancras hajasema chochote, ukatokea mlio katika moja ya kompyuta ya Ruby, akageuka na kutazama. Abigaili anapigiwa simu. Ni Smith, akasema Ruby. Kila mmoja akaweka spika masikioni ili kusikiliza kile ambacho Smith na Abigaili wanakizungumza. Smith, kuna habari gani huko? Na hamu kubwa sana kujua kinachoendelea huko, akasema Abigaili. Abigaili, taarifa nilizonazo sio nzuri hata kidogo. Huku mambo yameharibika kabisa, akasema Smith. Abigaili akaonekana kushtuka sana. Hii nini kimetokea? Akauliza Abigaili, sauti yake inaonyesha wasiwasi mwingi. Kumetokea jambo la kushangaza hapo ubalozini. Nini kimetokea Smith? Mbona hutaki kuniambia? Matamu Rumbi ametoroka, akasema Thimisi. Ukapita ukimya mfupi. Thimisi, tupo katika mapambano, huu sio wakati wa mzaha, akasema Abigaili. Abigaili, huu sio mzaha. Ni kweli Matamu Rumbi ametoroka. Ametorokaje? Akauliza Abigaili. Ni mambo ya ajabu sana yametokea. Nimeambiwa umeme ulikatika ghafla na ulipokuja kuwaka mambo ya ajabu sana yakaonekanika. Geti la kuingia upande wa AAA lilikuwa liko wazi. Watu karibu wote wameuawa. Matao hayupo. Inaonekana watu wake walifahamu mahali alipo wakamfuata. Ni mauaji ya kinyama mno yamefanyika hapa. Hawa jamaa na akili kabisa kwamba ni mafundi kwa namna walivyoweza kuendesha zoezi hili kimya kimya bila mtu yote kufahamu, akasema Thimisi na kumweleza Abigail hali halisi jinsi ilivyokuwa katika jengo la AAA. Abigail, hawa watu wamekwisha vuka mstari. Serikali wameshindwa kuwapata. Sasa ni wakati wa kuleta makachero wetu kuja kuwasaka hawa virusi watu, akasema Smith kwa sauti ya juu sana. Smith, nimeshtuka sana. Sikutegemea kabisa kwamba hawa jamaa kama wangeweza kufanya kitu kama hicho. Nampigia simu rais nimueleze matokeo ya uzembe wake, akasema Abigail na kukata simu kwa hasira, akaiweka mikono kichwani. Taarifa ya Matayo Mulumbi kutoroka ilimshtua sana. Akachukua simu yake akatafuta namba ya Jenerali Mnyamange akampigia, lakini akajulishwa wakati ule rais alikuwa akizungumza na simu nyingine. Mambo yanazidi kukolea, wanazidi kuingiwa na kiwewe, akasema Gosugosu. Tuendelee na mazungumzo. Pancras, tueleze kuhusu AAA, akasema Matayo. AAA ni, akasema Pancras na kusita akanyamaza. Akainamisha kichwa akawaza kwa muda. Alipoinua kichwa akajikuta akiwa anatazama na macho yaliyokuwa yamejaa ukatili aina yake ya Matayo, akaingiwa na hofu. AAA ni kirefu chake ni Africa for American Economy Agency, akasema Pancras na kunyamaza. Akawatizama akina Matayo alafu akaendelea. Hii ni idara ya asili ambayo kwa mara ya kwanza imeanzishwa hapa Tanzania ili kupima ufanisi wake kabla ya kuhamishiwa katika mataifa mengine ya bara la Afrika. Lengo ni kuisambaza katika bara zima la Afrika. Malengo makuu ya idara hiyo ni kuhakikisha kwamba rasilimali muhimu kwa ajili ya uchumi wa Marekani zinapatikana kwa gharama ndogo sana. Rasilimali zinazoongelewa ni madini, hasa yale ya thamani kama dhahabu, almasi, tanzanite, wanyama hai, mazao ya misitu, mafuta, gesi na chochote kile ambacho kina manufaa kwa uchumi wa Marekani. Idara hiyo ina mahusiano na makampuni makubwa ya uchimbaji wa madini hapa nchini ambayo karibu mengi yanatoka nchini Marekani. Kila mwezi madini kutoka katika makampuni yanayochimba hapa nchini hukusanywa. Mimi na wenzangu kadhaa, kazi yetu ni kuhakiki ubora na thamani ya madini hayo. Tunachagua madini yale bora kabisa na yenye thamani ya juu ambayo hupelekwa Marekani. Yale yanayobaki hupelekwa serikalini. Pancras akanyamaza baada ya kumwona Gosugosu akiukunja mkono wake. Ni wazi alizamilia kurusha aiza ngumi au kofi. Endelea, tunakusikiliza, Mateo akamwambia Pancras.
Usiku wa leo tulikuwa na kikao nyumbani kwa Amanda kwa ajili ya kuweza kuwasilisha ripoti zetu, ndipo tulipokuwa tumevamiwa na sisi wengine tukawa tumeletwa hapa. Unaweza ukatuambia thamani ya madini ambayo hupelekwa nje kila mwezi? Mathayo akauliza. Sina takwimu hapa, lakini ni madini yenye thamani ya trilioni za shilingi. Ni madini mengi sana, akajibu Pankarasi. Wewe ni Mtanzania kweli? Akauliza Gosogoso. Ndio, ni Mtanzania. Nina mashaka na uraia wako. Kama kweli wewe ni Mtanzania, unawezaje kukubali kuona mali asili za nchi yako zikiwa zinatoroshwa namna hii? Akauliza Gai. Huyu na wenzake wanalipwa fedha nyingi sana ili wasiweze kusema chochote kile. Wanaishi kama wako peponi, wakati kuna Watanzania ambao wanataabika, hawana maji safi wala madawa. Wewe na genge lako mnakubali kununuliwa na mabeberu, mnawacha wanachukua mali nyingi kiasi hiki. Matrilioni hayo ambayo yanatoroshwa kila mwezi yangeweza kuleta maendeleo makubwa sana hapa nchini. Akanyamaza Ruby baada ya kusikia mlio katika kompyuta yake mpakato. Abigaili anapigiwa simu. Akasema na kila mmoja kama amevaa spika masikioni. Namba iliyokuwa imempigia ilikuwa ni namba kutoka nje ya nchi. Nabii Abigaili, akasema jamaa aliyempigia simu baada ya Abigaili kupokea. Mchungaji Nathan, nimefurahi kwamba umenipigia simu. Habari za Kigali? Akauliza Abigaili. Huku ni kwema kabisa. Pole na misukosuko inayoendelea huko, akasema Nathan. Tunaendelea kupambana. Kuna virusi watu wameibuka wanatuumiza vichwa vyetu, lakini tutawamaliza muda sio mrefu. Dawa yao iko maabara, akasema Abigaili. Abigaili, samahani kama nimekusumbua usiku huu. Nimempigia simu Smith lakini hajaweza kupokea simu, na ndipo nikaamua nikupigie. Smith alinipa kazi ya kuweza kufanya uchunguzi namna jinsi balozi wa Rwanda alivyokuwa ameondoka nchini Tanzania. Tayari nimepata majibu. Leo hii nimemtembelea balozi nyumbani kwake hapa Kigali. Nikamfuata kumpa pole na kumwombea kwa masaibu yaliyokuwa amemkuta. Nimezungumza naye kwa kirefu na hakusita kufunguka kwamba hakufanya mauaji kama anavyokuwa anatumiwa na Tanzania. Ameeleza kwamba alifika hapa Kigali kwa msaada wa rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar? Abigail akashangaa sana. Ndio. Anasema vijana walikuwa wamemuokoa akampeleka kwa rais wa Zanzibar aliyetoa ndege yake ikamrejesha hapa Rwanda. Vijana wangu wamefuatilia kama kweli siku hiyo ndege ya rais wa Zanzibar ilikuwa imetua hapa Kigali. Wamekuta kwamba ni kweli ndege hiyo ilifika hapa usiku. Nathan, una hakika alimaanisha alichokisema? Abigail akauliza. Ndio, alimaanisha kile alichokisema, akajibu mchungaji Nathan. Kitu gani kingine ambacho alikueleza? Sikutaka kumchimba zaidi ili asijue kabisa kama nilikuwa nampeleleza. Nitarejea kwake siku nyingine kuzungumza naye, kuna mambo ambayo anaweza kanieleza, akajibu mchungaji Nathan. Nathan, nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Endelea na uchunguzi wako na kile utakachokipata utanijulisha mara moja. Vipi kuhusu Marwan Shakul? Hujapata chochote kile bado kuhusu yeye? Akauliza Abigail. Hapana. Mpaka sasa hivi sijapata chochote kuhusu Marwan. Ni watu wachache sana ambao wanaofahamu mahali alipo. Hata hivyo tunaendelea kutafuta taarifa zake kujua mahali alipo, akasema mchungaji Nathan. Ninashukuru sana Nathan. Umefanya kazi nzuri sana. Endelea tu kuwa makini wasigundue kama mnawachunguza Akasema Abigaili na kukata simu. Akina Matayo akatazamana kabla hajavua spika za masikio na Abigail akapiga simu. Anampigia Smith, akasema Ruby. Abigail, naomba dakika chini, kuna balozi wetu hapa Tanzania. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam amefika hapa kushuhudia kile kilichotokea. Nitakupigia baada ya muda mfupi. Smith, hili nililopata lipaswa kusubiri. Sogea pembeni nikueleze, akasema Abigail. Nini umekipata? Akauliza Smith. Nimepigiwa simu na mchungaji Nathan kutoka Kigali, Rwanda. Amenitaarifu kwamba leo alimtembelea aliyekuwa balozi wa Rwanda hapa nchini. Amezungumza mambo mengi sana. Katika mazungumzo hayo balozi huyo alidai kwamba alisaidiwa kuondoka hapa nchini na rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar? Smith akauliza kwa mshangao. Ndio. Anadai balozi alitumia ndege yake kuweza kuondoka hapa nchini. Abigail, asante kwa taarifa hizi, nitawasiliana nawe baadaye. Naomba kwanza uwasiliane na rais umpe taarifa hizi, akasema Smith na ukata simu. Tusubiri tuone kama atampigia simu rais, akasema Matayo. Na kama walivyotegemea, Abigail akampigia simu Jenerali Nyamange. Safari hii simu yake ikapokelewa. Abigail, umefanya vizuri kunipigia kwani hata mimi nilikuwa najiandaa kupigia simu. Nimepata taarifa za kile kilichotokea katika ubalozi wa Marekani usiku huu kutoka kwa balozi wa Marekani. Tayari kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam yuko eneo la tukio hivi sasa. Tutawapata wale wote waliofanya mauaji hayo, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, kuna jambo ambalo hulifahamu bado. Ni kwamba usiku huu Matayo Mulumbi alikamatwa akapelekwa katika nyumba ile yalikofanyika mauaji kwa ajili ya mahojiano. Waliofanya mauaji yale ni wenzake waliofika hapo kuja kumkomboa. Matayo Mulumbi alipatikana? Kwa nini sikujulishwa? Akauliza.
Tulikuwa tunahitaji kuanza kumhoji sisi kabla ya kuweza kumkabidhi kwa serikali. Abigail, hilo ni kosa kubwa sana mmelifanya. Mlipaswa kunijulisha ili nitume vikosi vya askari kuweza kuimarisha ulinzi mara hapo. Usijali Jenerali Nyamange. Huyu jamaa na kundi lake watapatikana, kwani tayari tumekwisha pata mwanga wa nani ambaye anayewasaidia. Usiku huu nimepata taarifa kutoka Kigali kuwa rais wa Zanzibar ndiye aliyemsaidia aliyekuwa balozi wa Rwanda hapa nchini kutoroka. Alitoa ndege yake ikamuondoa balozi huyo na watu wake usiku, akasema Abigail. Abigail, una uhakika na taarifa hizo? Ndio, na uhakika nazo. Tumekuwa tunajiuliza nani ambaye yuko nyuma ya hawa watu, sasa tumepata majibu. Ni rais wa Zanzibar. Huyu amekuwa akiwafadhili hawa virusi watu kufanikisha misheni zao. Ni mtu hatari sana yule, akasema Abigail. Kwa nini rais wa Zanzibar hayuko Red Mambas? Akauliza Jenerali Nyamange. Hapana, yule hayuko Red Mambas, akajibu Abigail. Ndio maana anafanya haya aliyoyafanya. Inaonekana kwamba alikuwa na ukaribu sana na rais aliyefariki. Jenerali Nyamange, huyu jamaa anatakiwa ashughulikiwe haraka sana. Huyu ndiye atakayetuongoza kufahamu hawa watu anaowafadhili wako wapi, akasema Abigail. Nimekuelewa Abigail, nitalifanyia kazi hilo. Jenerali Nyamange, kuna jambo ambalo nataka kuuliza. Visanduku vya kurekodi taarifa za mwenendo wa ndege ya rais iliyoanguka vilipatikana na wakati vikiletwa Dar es Salaam, helikopta iliyovibeba ikaangushwa na visanduku vile vikatoweka. Tunaambiwa kwamba kuna helikopta ambayo ilionekanika eneo la tukio, lakini hadi leo hii visanduku au helikopta havijapatikana. Nataka kujua swala hili limefikia wapi, akauliza Abigail. Abigail, kwa sasa ni vigumu kusema chochote kile juu ya swala hilo. Ninaomba unipe muda nifuatilie, niulize vyombo vya uchunguzi mahala walikofikia katika kuchunguza swala hilo, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali, huzani kwamba labda helikopta ile ilikuwa imetokea Zanzibar? Kuna uhakika mkubwa lazima rais wa Zanzibar anafahamu kila kitu kuhusu swala hili, na ndio maana nikasisitiza kabisa kwamba lazima achukuliwe hatua kwa haraka sana, akasema Abigail. Abigail, umenifumbua macho. Hili swala ni pana zaidi. Alafu kuna swali ambalo linaibuka hapo. Kwa nini wakavichukua vile visanduku? Kuna kitu gani ambacho alikuwa anakificha kuhusu ile ajali ya ndege? Ninaanza kuhisi ajali ile haikuwa ya kawaida na ndio maana wakavichukua visanduku vile ili kuweza kuzuia chanzo cha ajali kisijulikane. Kuna mambo ambayo yamejificha hapa Abigail ambayo lazima tuhakikishe kwamba tunayafanyia uchunguzi wa kina, akasema Jenerali Nyamange. Nina uhakika mkubwa sana kwamba rais wa Zanzibar ameshiriki katika jambo hilo kwa 100% na majibu yote tutayapata kutoka kwake. Niachie jambo hilo, nitalishughulikia. Usiku ninatuma vikosi vya jeshi kwenda kuizingira ikulu ya Zanzibar ili kumzuia rais huyo asiweze kukimbia. Najua kwamba utazuka mgogoro mkubwa, lakini hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kutumia nguvu, akasema Jenerali Nyamange. Usijali kuhusu mgogoro. Tunachohitaji sisi ni kumaliza mtandao huu wa virusi watu. Kuna jambo jingine pia ambalo linaweza likasaidia kuweza kupata mtandao hawa jamaa. Nimeambiwa kwamba umeme ulikatika ghafla katika eneo ulipo ubalozi wa Marekani, na ndipo jamaa hao walipoweza kuingia ndani wakafanya mauaji na kumchukua Matayo. Nahisi kuna wafanyakazi wa shirika la umeme ambao wanashirikiana na jamaa. Nataka wafanyakazi wote waliozamu usiku wa leo wasakwe na wahojiwe, tujue namna umeme ulivyo katika eneo la ubalozi huo. Sawa, nitalishughulikia hilo pia. Nitakupa majibu. Asante sana kwa taarifa ulizonipa. Akasema Jenerali Nyamange, akaagana na Abigail. Akina Matayo wakavua spika zao masikioni. Mrejesheni Pancras chumbani, tutaendelea naye baadaye. Kwa sasa hivi tushughulikie masuala ya dharura yaliyojitokeza hapa, akasema Matayo. Agai akamtoa Pancras na kumrejesha chumbani. Tumesikia mazungumzo ya hawa jamaa. Kitu cha kwanza kabisa ni kumpa taarifa rais wa Zanzibar aweze kuondoka ikulu mara moja kabla vikosi havijatumwa kwenda kumzingira. Wakati huo Ruby, mchunguze yule mchungaji aliyempigia simu Abigail, akasema Matayo, na kutumia simu ya Ruby haraka haraka akampigia simu rais wa Zanzibar. Hello, ikasema sauti ambayo Matayo alitambua ni rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, unazungumza na Matayo Mulumbi hapa. Samahani kwa simu ya usiku huu, lakini nimekupigia kujulisha kwamba tayari imekwisha julikana kwamba ndege yako ndio iliyotumika kumuondoa nchini balozi wa Rwanda. Nani kafahamu? Wamefahamuje? Akauliza rais wa Zanzibar kwa wasiwasi. Mheshimiwa Rais, hivi sasa mpango unaendelea kuweza kuondoa ikulu. Vikosi vya jeshi vitatumwa usiku kuizingira ikulu ya Zanzibar na kisha watakuchukua na kukupeleka mahali kusikojulikana kukuhoji. Mheshimiwa Rais, naomba sasa hivi uichukue familia yako kimya kimya na uondoke haraka sana kuelekea uwanja wa ndege, muondoke nchini. Mkichelewa ndani ya muda mfupi tu ujao, wanajeshi watafika mahali hapo. Na kushauri kwa usiku elekea Kigali Rwanda. Halafu kesho tutajua wapi ambapo uelekea ambako ni salama zaidi.
Na mimi rais wa Rwanda atakubali kukupa hifadhi ya muda nchini kwake, akasema Matayo. Matayo, nashukuru sana kwa kunipa taarifa hii mapema. Nitawasiliana nawe baada ya kuondoka hapa, akasema rais wa Zanzibar na kukata simu. Ni mimi ndio nilimuingiza rais huyu katika matatizo, lakini sikujua kama mambo yangeweza kufika hatua hii. Kuna chochote kile ambacho umekipata kuhusu yule mchungaji? Matayo akamuuliza Ruby. Ndio, anaitwa mchungaji Nathanael Tangerura. Huyu ni raia wa Rwanda na ni mchungaji katika kanisa la Christ is Alive Rwanda, akasema Ruby. Mtakumbuka tuligundua kwamba kanisa hili linatumiwa kama tawi la shirika la kijasusi la Marekani CIA kufanikisha operesheni zao. Wanapandikiza wachungaji ambao ni majasusi na tumeona kilichotokea. Ruby, piga simu kwa balozi nizungumze naye nimpe taarifa, akasema Matayo. Ruby akaiwasha simu ya Matayo ambayo ilikuwa na namba ya simu ya aliyekuwa ni balozi wa Rwanda nchini Tanzania anayoitumia hapo huko Rwanda. Akampigia. Hello, akasema balozi. Mheshimiwa balozi, nazungumza na Matayo Murumbi hapa kutoka Tanzania. Ah, ninafahamu namba hii Matayo, na ndio maana nimeipokea. Mheshimiwa balozi, umekutana na mchungaji yeyote yule siku ya leo? Akauliza Matayo. Sekunde chache zikapita, balozi akajibu, ndio. Nimekutana na mchungaji mmoja siku ya leo, alifika nyumbani kwangu kuniombea ili mimi na familia yangu tuweze kuwa salama. Kuna nini Matayo? Mheshimiwa balozi, ulikosea sana kumueleza mchungaji yule namna ulivyoondoka Tanzania. Kwani kuna nini Matayo? Yule sio mchungaji, ni jasusi wa CIA na alikuja kuchunguza. Jasusi wa CIA? Akauliza balozi. Ndio. Naamini mchungaji huyo anatoka katika kanisa la Christ is Alive. Hilo ni tawi la CIA na amefungua kanisa hilo kimkakati katika baadhi ya nchi. Kwa hapo Rwanda wanawatumia wachungaji hao kuchunguza mahali alipo Marwan Shakor. Umenishoa sana Matayo, umejuaje mambo haya? Akauliza balozi. Mheshimiwa balozi, nilikwambia kwamba tupo katika misheni nzito na ndio maana tukaweza kuyafahamu hayo yote. Kwa sasa hivi rais wa Zanzibar anajiandaa kuondoka kuja Kigali huko. Yupo katika hatari kubwa sana kwa sababu ya kutoa ndege yake kuondoa Tanzania. Zungumza na rais wako ili aweze kupatiwa hifadhi ya muda hapo Rwanda wakati akitafuta sehemu nyingine salama zaidi ya kwenda. Utawala wa kijeshi una mipango ya kuweza kumkamata na hata kumuua kabisa, akasema Matayo. Da, sikujua kama jambo hili lingekuwa ni kubwa kiasi hiki. Nazungumza na rais sasa hivi. Matayo, nakushukuru sana kwa ile ambalo uliniambia. Sikuwa nikifahamu chochote kile, akasema balozi akaagana na Matayo. Teknolojia imetusaidia sana kuweza kubaini kile ambacho kinachoendelea. Asante sana Ruby. Rosalia, kuna mambo ambayo tumeyasikia katika mazungumzo ya rais na Abigail kuhusu visanduku vya kurekodi taarifa za mwenendo wa ndege. Naamini ile ilikuwa ni misheni yenu. Unaweza kutueleza visanduku vile viko wapi? Helikopta iliyotumika kufanya shambulio lile iko wapi? Matayo akauliza. Visanduku vile havipo hapa nchini. Vimepelekwa Israeli kuharibiwa, kwa hiyo hata msihofu. Chanzo cha kuanguka kwa ile ndege ya rais hakitajulikana. Helikopta ambayo imetumika katika misheni ile haikuwa hapa nchini. Ni helikopta ambayo ilikuwa imeingia nchini siku ile ile ya tukio na kuondoka. Haipo kabisa hapa nchini, hata msihofu, akajibu Rosalie. Tumesikia pia wakiwa wanahisi labda tunashirikiana na wafanyakazi wa shirika la umeme ili watukatie umeme pale tunapokuwa tunatekeleza misheni zetu. Robi, una uhakika kwamba hawataweza kugundua kwamba unakata umeme kwa kutumia programu maalum za SNSA? Akauliza Matayo. Hawataweza kuligundua hilo kwa kuwa hata shirika la umeme wenyewe hawajui kama SNSA wana uwezo wa kuweza kukata umeme sehemu yoyote wanaokuwa wanataka hapa nchini. Idara ile ndio maana ikaitwa idara ya siri, inafanya mambo mengi sana sirini. Msihofu, hawataweza kabisa kugundua chochote kile, akasema Ruby. Asante kwa hakikisho hilo. Ndugu zangu, tumechokoza nyuki. Tumewatoa katika mzinga wao na kwa sasa hivi wana hasira mno. Wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatupata, lakini na uhakika mkubwa kwamba hatafanikiwa. Tunaendelea vizuri na misheni yetu na haturudi nyuma hadi tuhakikishe kwamba tumewaondoa mabeberu na makuadi wao wote. Turejee katika yale aliyokuwa ametueleza Pankarasi. Ametueleza AAA ni kitu gani? Kwa yale ambayo tulikuwa tumeyapata hadi sasa hivi, ni wazi kabisa kwamba Marekani wako nyuma ya Red Mambas na wameileta hapa nchini jamii hiyo kwa makusudi kabisa. Wametanguliza Red Mambas kusafisha njia na nyuma yake kuna AAEA. Hawa wanafanya kazi kwa kuvuna rasilimali hapa nchini na kuzipeleka kwao. Tumeambiwa madini yenye thamani ya trilioni za fedha yanaondoshwa nchini kila mwezi. Wanyamapori, mazao ya misitu na vitu vingine kede kede vinaondoka kwenda katika nchi zao.
Huu ni wizi mkubwa sana ambao tunafanyiwa na katu hatuwezi kabisa kukubali kuendelea. Inatia uchungu sana. Nina hasira na natamani nimkamate Amanda hapa nimtafune tafune tu hapa. Hebu naomba mnipe mimi nafasi ya kuweza kumhoji huyu shetani, akasema Gosogoso. Usifu Gosogoso, utapata nafasi hiyo. Naamini katika hivi vifaa ambavyo tulivyovipata kwa Amanda tunaweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusu hii AAEA. Kinachofuata ni Red Mambas. Hiki ndicho kiungo chao hapa. Wamebelu walitumia akili kubwa sana kuweza kuleta jamii ya siri hapa nchini. Tukisambaratisha Red Mambas tutakuwa tumevunja daraja lao la kupitia. Lakini hatuwezi kuisambaratisha Red Mambas bila kufahamu kiundani. Mpaka sasa hivi juhudi zote za kuifahamu kwa kina jamii hiyo ya asili zimegongwa ukuta. Kilichobakia ni kitu kimoja tu. Akanyamaza kwa muda alafu akasema, tuliona namna Abigail alivyotoweka wakati akiwa anaelekea katika sehemu yao ya kuabudu. Wanatumia uchawi wa hali ya juu sana. Kuna jambo nataka kuweza kulijaribu hapa. Niliwadokezea awali kwamba nataka kuingia katika gari la Abigail bila yeye mwenyewe kujua, alafu Ruby utawasiliana naye kwa kutumia sauti ya mzee Sabuni ukimtaka afike haraka sana katika kikao muhimu. Atakapopotea mimi nitakuwa niko ndani ya gari lake na tutakwenda wote hadi katika sehemu yao wanayokutana. Nikifanikiwa kufika hapo utajua kila kitu kuhusu Red Mambas, akasema Matayo. Matayo, ni hatari sana kufanya hivyo, akasema Rosalie. Ndugu zangu, hii ni misheni yote ni hatari tupu yani. Hakuna misheni rahisi, hatuwezi kabisa kuikomboa nchi kwa njia nyepesi, lazima tupite njia ngumu iliyojaa hatari nyingi sana. Tumejaribu njia zote kwa family Mambas, imeshindikana. Hii niliyowaambia ndio njia pekee ambayo kama itafanikiwa inatusaidia kuweza kuwafahamu vyema wachawi hawa. Matayo, hatuwezi kuacha ukaenda katika misheni yote peke yako. Nitakwenda na wewe, akasema Gosogoso. Mimi pia, akasema Gaisempa. Guys, nataka kusema kitu. Gosogoso akamzuia. Matayo, najua unataka kukataa tusiongozane na wewe, lakini ile halina ubishi, lazima twende wote, akasema Gosogoso. Nachotaka kusema ni kuwa huko nakotaka kwenda ni sehemu hatari sana. Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa waliokuwa wafuasi wa Red Mambas, ni mahali panatisha mno. Lolote linaweza kutokea huko, hivyo hatuwezi kwenda sote. Bado tuna mission inatusubiri utekelezaji. Hata hivyo nitakwenda na Gai. Gosogoso utabaki hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vyema. Hata kama likitokea la kutokea huko tuendako, mission lazima iendelee, akasema Matayo. Lini tunakwenda huko? Alfajiri ya leo, akasema Matayo. Hapana Matayo, hamwezi kwenda huko leo. Una maumivu makali sana hapo ulipo. Unatakiwa kuweza kwenda huko ukiwa uko katika afya nzuri. Pumzika usiku wa leo na hiyo iwe ni mission ya kesho, akasema Gosogoso. Nakubaliana na Gosogoso, Matayo, pumzika usiku, akasema Ruby. Wengine wote walikubaliana na wazo la Gosogoso. Matayo hakuwapinga, akakubaliana nao, kwani hata yeye mwenyewe alihisi hali ya tofauti. Asanteni ndugu zangu kwa mawazo yenu. Nakubaliana na mawazo yenu, lakini tutumie usiku kuweza kuhakikisha kwamba tunamfungua Amanda. Anatakiwa aeleze kila kitu kuhusu AAEA, akasema Matayo. Matayo, nakushauri ukaonane na daktari alafu mpumzike. Tuache si kazi ya kuweza kutafuta maelezo kutoka kwa hawa watu. Utakapoamka utakuta kila kitu mezani, akasema Gosogoso. Zanzibar. Wanajeshi wenye silaha wakazingira ikulu ya Zanzibar kama alivyokuwa maelekezo na wakuu wao. Hakuna mtu yeyote yule aliyekuwa anaruhusiwa kuingia au kutoka ndani ya ikulu hiyo. Jenerali Seif Nairiko aliongoza zoezi hilo akaamuru wanajeshi kuingia ndani kumfuata rais. Upekuzi mkali ukafanyika kila kona, lakini rais na familia yake hawakupatikana. Baadhi ya watu ambao walikutwa ndani ya ikulu wakawekwa chini ya ulinzi, wakahojiwa mahala aliko rais, lakini wote hawakujua mahala alikoelekea. Jenerali Nariko akawasiliana na kikosi kilichokuwa kinalinda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar ili kuhakiki kama ndege ya rais ipo uwanjani hapo. Baada ya dakika chache, Jenerali Nariko alijulishwa kwamba ndege ya rais wa Zanzibar haipo uwanjani. Aliondoka usiku ule na hakuna aliyekuwa anajua alikuwa ameelekea wapi. Bila kupoteza muda, Jenerali Nariko akampigia simu Jenerali Nyamange Mkuru kumjulisha kwamba rais wa Zanzibar ametoroka. Taarifa ile ikamshtua sana Jenerali Nyamange. Akampigia simu Abigail. Abigail, nimepata taarifa muda mfupi uliopita, zimenishtua kidogo. Rais wa Zanzibar ametoroka. Hajulikani amekwenda wapi. Ametorokaje? Akauliza Abigail. Inashangaza sana namna alivyoweza kupata taarifa za mpango ule wa siri. Tutafahamu alikoenda na atafuatiliwa huko huko, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, lazima ufanyike uchunguzi wa kina kubaini namna alivyoweza kupata taarifa ya mpango wa kumkamata ndani ya kipindi kifupi sana. Hawa watu wanaonekana kwamba wana mtandao mrefu.
Tutafanya hivyo Abigail, akajibu Jenerali Nyamange. Wakaagana. Abigail akampigia simu Thimisi kumjulisha kwamba rais wa Zanzibar ametoroka na wajua alikoelekea. Wote wakabaki katika mshangao mkubwa. Saa 11:28 Matayo Murumbi aliamka akanywa maji ya kutosha kama kawaida yake, alafu akatoka ndani ya chumba chake akaelekea katika chumba wanachokitumia kama ofisi yao. Alishangaa kumkuta Ruby akiwa bado anaendelea na kazi. Habari za asubuhi Ruby. Njema tu Matayo, umeamkaje? Akauliza Ruby. Nimeamka salama. Usiniambie kwamba umekesha unafanya kazi usiku wa leo, akasema Matayo. Ndio Matayo, nimekesha hapa. Nilikuwa na kazi kubwa ya kuweza kupitia mafaili katika kompyuta ya Amanda. Kuna chochote ambacho umekipata? Amanda alifanikiwa kufunguka? Akauliza Matayo. Aliingia katika mikono ya Gosogoso na Gai, lakini hakuweza kufunga, alipoteza fahamu mara mbili. Daktari akashauri tumpumzishe hadi leo hii, akajibu Ruby. Sawa, katika kompyuta ya Amanda kuna chochote ambacho ulikipata? Ndio, nimekuta mafaili mbalimbali na moja kati ya faili na rekodi za kiasi cha madini ambacho kimekuwa kinakusanywa kutoka katika migodi mbalimbali hapa nchini. Kama nilivyosema, Pancras ni madini yenye thamani kubwa sana. Tunaibiwa sana Matayo, akasema Ruby na kumuonesha Matayo faili lile akalipitia. Inaumiza sana kuona wizi wa namna hii ukiwa unafanywa na taifa kubwa duniani. Mbaya zaidi, wapo wazao ambao wanashiriki katika kuhujumu taifa lao. Wanasahau kabisa kwamba hata siku moja hawa beberu hawawezi kabisa kuwapenda. Wanawatumia tu kwa maslahi yao, alafu watakuja kuwaacha au hata kuwaua kabisa. Kingine kipi ambacho umekipata? Nimepata orodha ya wafanyakazi wa AA walioko hapa nchini. Hawa jamaa wamepenyeza mizizi katika sehemu mbalimbali muhimu. Naamini kuna mengi tutayapata kutoka katika kompyuta hii hapa, akasema Ruby. Kazi nzuri sana Ruby. Endelea kupitia mafaili hayo ili tufahamu kiundani zaidi. Mataka nyamaza baada ya kusikia mungurumo wa helikopta. Baada ya helikopta ile kupita mlango kagongwa, kama ameingia mmoja kati ya vijana walio katika timu ya msaada, akawajulisha kwamba helikopta iliyopita ilikuwa inaangusha vipeperushi. Akampatia Matayo kipeperushi ambacho alikuwa amekiokota. Kilikuwa ni cha picha ya Amanda na maandishi yaliyosomeka kuwa mwanamke yule amepotea na yeyote atakayemuona au kutoa taarifa za mahali alipo atapata donge nono la shilingi milioni 50 za Kitanzania. Kazi imeanza, akasema Matayo na kumpatia Ruby kipeperushi kile akakisoma. Matayo, jamaa wanaotusaidia una uhakika kwamba hawezi kutugeuka kwa tamaa ya fedha wakaenda kutoa taarifa kuwa Amanda yuko hapa? Akauliza Ruby akionekana kuwa na wasiwasi. Usihofu Ruby, jamaa ni waaminifu sana na hawezi kabisa katu kufanya kitu kama hicho, akasema Matayo. Na kina nani hawa? Wanashughulisha na nini? Akauliza Ruby. Hawa jamaa wanakodishwa kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya silaha kama hivyo wanavyotusaidia. Wanakodisha sehemu mbalimbali Afrika. Hata baadhi ya serikali zinawatumia katika kufanikisha baadhi ya mipango ya siri kama vile kuondoa watu kimya kimya. Kiongozi wao nafahamiana naye na nilipomuomba anipe vijana wa kunisaidia ilimlazimu kuweza kuahirisha kazi ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuifanya nchini Afrika Kusini, akanipatia vijana hawa. Usiwe na shaka nao hata kidogo, akasema Matayo. Asante kwa kunitoa wasiwasi, akasema Ruby na kucheza mazungumzo aliyosikia kati ya Abigail na Rais. Wakati akiendelea mazungumzo, akatokea Rosaria akiwa yupo katika mavazi ya kulalia, akawasalimu kina Matayo. Nimepata taarifa asubuhi kuwa wachungaji watano wa kanisa la Christ is Alive jijini Kigali wameuawa usiku wa kuamkia leo na kanisa lao kuteketezwa kwa moto, akasema Rosaria. Matayo akatabasamu. Nadhani balozi alifikisha taarifa za kanisa lile kwa mamlaka nao wakafanyia kazi. Hivi ndivyo inavyotakiwa, hakuna kucheka na mabeberu. Naamini tukio hilo litawashtua sana, akasema Matayo. Jambo hilo halijaishia hapo. Makanisa yote yamefungwa nchini Rwanda. Usajili wake unaanza upya. Hilo ni agizo la serikali, akasema Rosaria. Good. Ninaunga mkono kwa hatua hizo. Mabeberu wamekuja na mbinu mpya ya kujificha katika makanisa. Tutakapomaliza kazi ya kuweza kuondoa mabeberu, kiongozi atakayefuata atalazimika kulifanya hilo la kuyachunguza makanisa haya ambayo yamekuwa yanaibuka kila uchao hapa nchini, akasema Matayo. Wakatokea Gosogoso na Gai. Karibu makamanda, tumeamshwa na habari njema leo, Matayo akaeleza kile kilichokuwa kimetokea Kigali. Kilichotokea Rwanda ndicho kitakachotokea pia hapa Tanzania. Siku zao zinahesabika. Jana usiku tulimhoji Amanda lakini akapoteza fahamu mara mbili. Tunaendelea naye leo, akasema Gosogoso. Rais wa Zanzibar alifika salama Kigali? Akauliza Gai. Bado tujapata taarifa lakini naamini alifika salama. Kungelikuwa na tatizo lolote lile Abigail angekushajulishwa tayari, akajibu Matayo. Na vipi wewe? Unajisikiaje leo? Rosalia akamuuliza Matayo. Leo niko vizuri, Akajibu Matayo, kisha akawa ameelekea katika chumba alimo Amanda. Daktari alikuwa amekaa katika kiti pembeni akiwa amesinzia. Mlango ulipofunguliwa akaamka na kuwasalimia kina Matayo kwa adabu. Anaendeleaje huyo mtu? Matayo akauliza. Anaendelea vizuri, hali yake imeimarika. Mnaweza kuendelea kumhoji tu, akajibu daktari huku akiwa anamtizama Gosugosu kwa uoga sana. Sawa, Gosugosu anarudi kazini kwa ajili ya kumhoji Amanda. Je, Amanda atakuwa tayari kutoa ushirikiano na kuelezea kila kitu? Kumbuka Matayo leo yupo katika mahojiano hayo. Kilichotokea na nini kitatokea rais wa Zanzibar kufika Rwanda itakuwaje baada ya hapo? Baada ya Bikiri kupokea taarifa kwamba wachungaji wa makanisa ya Christ Live nchini Rwanda yametiwa moto na wachungaji hao kuuawa na makanisa kufungwa, watapokea katika mshtuko gani? Tukutane katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa msimu wa pili, ambapo sehemu ya 10 tutaweka nukta. Alafu kama kutoka na mambo bado mengi basi tutajua katika msimu wa 3. Ndani ya SMX App ipo mpaka mwisho kabisa msimu wa pili. Director ni kwenye Mama Patrick Sikendo mtunzi, Simulizi Mix ndo andaaji. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea.